الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Na ndio yakaja yale maneno mashuhuri ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, asema fakullu man a'rada 'an at-tariqati as-salafiyya. Watu walikuwa uliza hii salafia nyinyi mmeitoa wapi? Majuzi mmesikia clip ya Sheikh Abu Hashim, mmecheka sana. Asema siku zote mlikuwa wapi? Na sisi tulikuwa tujazaliwa. Sasa tunzaliwa tukasoma tukaelewa. Sasa hiyo siku zote mlikuwa wapi nyinyi? Mbona mlikuwa hatusikii salafia? Nilikuwa hatujazaliwa. Sasa tushakuja. Sio fahamu. Wewe wataka uambie nini akhi? Wajua kuna vitu vingine havina majawabu isipokuwa haya. Ya akhi, subhanallah. Majawabu ya Sheikh Al-Fauzani. Kata tu maliza kila kitu. Juzi mmesoma faida, sema ulizwa kufaru wamekwenda mwezini, asema waache wende tupumzike. Wende tupumzike. Wende. Nartah minhum. Allah. Sasa wewe wataka uambiwe nini? Mtu auliza nyinyi mlikuwa wapi? Mbona hili neno hatujalisikia sisi? Tulikuwa hatuko. Sasa nyinyi mwasema wenyewe watoto wajuzi tu hawa. Ni kweli hao wajuzi, basi wakafahamu wakasomesha. Na nyinyi wa zamani ikiwa hamkujaaliwa kuliona hili neno basi lilikuwepo, lakini sisi tulikuwa hatumo labda. Sheikh al-Islam ataja fa kullu man a'rada 'an at-tariqati as-salafiyya an-nabawiyya ash-shar'iyya al-ilahiyya, asema maneno fa kullu man a'rada, kila anayekengeuka na kupuuza na kuweka kuipa mgongo 'an at-tariqati as-salafiyya, hii njia ya salafia an-nabawiyya. Kwa hivyo hii njia ya salafia ndio njia nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ash-shar'iyya kisheria, al-ilahiyya sababu yatoka kwa nani? Kwa Allah. Fa innahu la budda an yadhilla wa yatanaqad, asema hakika huyo mtu si vinginevyo lazima atapinda na kupotea na kujigonga, lazima atajigonga. Na ndio maana hapa nikawaambia katika maneno ya hawa watu wa batil, kila mtu akizungumza neno pale pale katika neno lake ajigonga. Kwa mfano yeye akikwambia nyinyi kazi yenu kuwatoa watu tu, muulize pale pale, na wewe sasa hivi ufanye nini? Hao unawazungumza hujawatoa wewe. Mimi sijamtoa mtu. Muulize basi, nakuuliza swali, wako kwenye haki hao wanaozungumza au wako kwenye batil? Unafahamu? Awazungumza yeye masalafi, asema hawa salafiyun kazi yao kutoa watu. Muulize swali hili, hao unaowazungumza wewe wako kwenye haki au wako kwenye batil? Akisema wako kwenye haki, basi mwambie very good, waache waendelee kutoa watu, si ni haki? Akisema wako kwenye batil, yeye ashafanya nini? Ashawatoa. Ahlaha mur, yeye achague ipi katika hizo mbili? Ile tamu bado nchungu. Akisema kuwa wako kwenye haki, bimaana yeye atakaonekane kuwa yeye hatoi mtu, tutamwambia basi ni kheri kubwa, maadamu wako kwenye haki, bimaana kile wanachokifanya pia nini ni haki, waendelee. Akisema wako kwenye batil, maana yake yeye amefanya nini? Amewatoa. Kwa hivyo wewe huwafaa kuwatoa, sio? Lakini wao hawafai kukutoa wewe. Utakuta maneno yake yale yale yana mgongano kwa sababu ya kuacha njia sawa. Hivi ndio inavyokuwa.